Ukatili wa kijinsia. Waathirika wakubwa katika matendo hayo ni hawa ndugu zetu ambao wanaotokana na makundi maalum. Leo kuna watu katika jamii yetu ambao ni Waislamu, baba Muislamu, mama Muislamu, na walifunga ndoa ya Kiislamu, lakini pia wamezaa watoto katika utaratibu wa Kiislamu, lakini mara tu baada ya kufa baba, basi hata watoto wanaweza wakamgeuka mjane huyu na wakamfukuza katika nyumba ambayo aliyokuwa anaishi yeye na nani na mume wake. Lakini si hivyo, yawezekana wakatokea watu ambao wakajimilikisha mali ambayo ni urithi wa hawa watoto yatima walioachwa bila baba na wakadhulumu mali hiyo. Hayo hayatokei isipokuwa matendo hayo, wako baadhi ya Waislamu wasiokuwa na imani, wako baadhi ya Waislamu ambao wanatanguliza maslahi yao mbele, wanayafanya mambo hayo katika kuwaudhi tuseme, au kuwakera na kuwachukiza na kuwadhulumu na kuwafanyia vitendo vya ukatili wa kijinsia ndugu zao katika imani. Sasa ili ujue wadhifa wao ni lazima urejee katika Qur'an, na ili ujue heshima yao ni lazima uangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna gani alivyowatukuza na kuwapa umuhimu mkubwa. Sasa ukirejea katika falsafa ya Qur'ani utaona kwamba yako matendo au mambo ambayo yanayoweza yakatokea ikawa ni sababu ya watu hawa kupata hayo majanga bila kuingiliwa na kitu chochote kutoka nje, bali ni mambo yanayotokana na utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hayakuja isipokuwa ni kwa ajili ya kuonyesha kwamba hii ni sehemu ya majaribio, hii ni sehemu ya mitihani, hii ni sehemu ambayo kazi yake ni kumchuja mja aliyebaki ili aweze kupata funzo ya namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akabadilisha mfumo wa maisha yake. Ndio maana utaona Qur'an kwamba inasema walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wa bashiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kwamba tutakupeni mitihani, tutakupeni majaribio katika yale mambo ambayo yanayotia hofu na uoga katika mfumo wa maisha yenu, lakini hatukuyafanya hayo isipokuwa ni kwa ajili ya kukuangalieni ni yupi atakayeishi katika dunia hii kwa mujibu wa taratibu alizowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni yupi atakayeishi katika maisha haya kwa kufuata kanuni alizowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawf, lakini wal-ju'i, na mtapata mabaya njaa, wa naqsin min al-amwali wal-anfus, lakini mali zenu zitapungua, wal-anfusi, pamoja na watu wenu wa karibu wataondoka, wathamarati, lakini pia na matunda yatapungua. Wabashiri sabirin, lakini wape bishara njema wale ambao watakaofanya uvumilivu. Watu gani? Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ni wale ambao pindi wanapopata majaribio kama haya, pindi wanapopata mitihani kama hii, pindi wanapopata majanga, mathalan umeondoka na basi halafu unafika njiani unapata ajali, baadaye unahukumiwa kwamba ni lazima tukate mguu wako au tukate mkono wako.
Au tukate miguu yote miwili ili upone. Alladhina idha asabatuhum musiba, ukipata majanga kama hayo, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sasa haya yote haya katika falsafa ya Uislamu hayakuja isipokuwa ni kwa ajili ya kupata mitihani ambayo inayotujaribu sisi, kutuonyesha kwamba imani yetu juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikoje, imani yetu imesimama vipi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika jamii yetu wako wale ambao hawajapatwa na mitihani kama hiyo, kwamba wewe unaishi na una uwezo ukala na unatembea na unafanya shughuli zako vizuri zaidi, lakini mwisho wa siku wako miongoni mwetu hutaka kuwanyanyapaa wale ambao wamepata mitihani hiyo, kana kwamba wao sio sehemu katika sisi wala sisi sio sehemu katika wao, wala hatutekelezi haki zao za kimsingi kwa mujibu wa nadharia aliyotufundisha Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya mambo ni mambo ambayo yalikuwepo kabla ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba watu hao waliopata majaribio kama haya walikuwa hawathaminiwi, walikuwa hawaonekani kama ni watu. Lakini tazama falsafa ya Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna ulemavu ambao anao mwanadamu leo hii, ni lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ameutaja katika Qur'an, kwamba japokuwa waliotajwa hapa muradi wake ni wale ambao wamekinzana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kila wanapofundishwa na kufikishiwa manhaji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wao wanafanya kama hawasikii, kama viziwi, lakini hawaizungumzi haki, lakini pia hawatekelezi matendo yale ambayo wanaamrishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, summun bukmun umyun. Lakini pia wanapoelezwa kuhusu haki na wanapoelekezwa kuhusu haki, wao wanajifanya hawafanyaje, hawaioni. Lakini hapa wametajwa hawa, falsafa ya aya hii, kwa nini watajwe hawa? Maana yake pia kwetu sisi inakuwa ni sehemu ya mazingatio kwamba katika jamii ambayo tunayoishi kuna watu ambao ni watu wenye mahitaji maalum, ni makundi yenye mahitaji maalum, ambao ndani yetu sisi kuna viziwi, ndani yetu sisi kuna walemavu wa kuongea kwamba hawawezi kuongea, mabubu. Lakini pia ndani yetu sisi kuna watu ambao ni walemavu wa macho, hawaoni. Na kuna mtu mwingine anaweza akawa anaona, ukimuona kama vile anakuangalia, lakini hafanyaje? Haoni. Sasa haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja. Kuyataja maana yake nini? Maana yake ni kwamba tuzingatie kwamba hawa watu ndani yetu sisi katika jamii yetu wana haki zao za kimsingi. Ndani yetu sisi kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyabebe kuhakikisha kwamba tunaondoa zile changamoto ambazo zinawakabili katika mfumo wa nini, wa maisha yao, ambao wao kupitia changamoto hizo hawawezi wakafanyaje, hawawezi wakaziondoa. Na ndiyo maana utaona kwamba Qur'ani kama Qur'ani inaelezea katika sura Abasa kisa cha Abdullah ibn Ummi Maktum. Huyu ni miongoni mwa masahaba wakubwa waliopata heshima kubwa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inazungumzwa kwamba Muhammad akiwa katika harakati zake za kuwalingania wale na vigogo wa Kikuraishi ili waje kuiona haki ya Uislamu, alipokuwa amekaa nao anasherehesha jambo hili juu ya itikadi ya Uislamu, akiwakuta waijue tauhidi, wampwekeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini waamini ujio wake yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ujio hautokani na utashi wa mtu yoyote, bali ameteuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuja ikhraji nnasa min adh-dhulumati al-kufri ila nuri al-iman, kuwatoa watu katika kiza cha ukafiri na kuwaingiza katika nuru ya imani. Jambo kubwa hili. Ghafla anatokea Abdullah ibn Ummi Maktum, sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati huo Abdullah ibn Ummi Maktum hajui kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anashughulishwa na jambo gani na yuko na watu wa namna gani. Akawa anamuita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitaka afundishwe sehemu katika dini. Anamwambia, ya Rasulullah, allimni, ewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nifundishe sehemu katika nini? Katika dini. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lugha ya sasa tunasema akamminyia. Tumefahamiana vizuri? Akamminyia. Wakati anamminyia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashusha kigongo. Inasemaje? Abasa watawalla an ja'ahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Tumefahamiana vizuri? Inakuja inamlaumu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inampa lawama kwa kitendo cha yeye kuitwa na Abdullah ibn Ummi Maktum ambaye ni muaminifu na kutoitikia yale ambayo aliyokuwa anafanyaje, anayataka, kwamba huyu tayari ni muaminio na hawa unaowalingania bado hawajaingia katika nini? Katika imani. Nani ambaye ana haki zaidi ya kuitikiwa? Abdullah ibn Ummi Maktum. Wa hadha Abdullah ibn Ummi Maktum kana kafifu, alikuwa ni mlemavu wa nini? Ni mlemavu wa macho, haoni. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfadhilisha kwamba huyu ni bora zaidi pamoja na ulemavu wake, lakini ni bora zaidi pamoja na ufakiri wake kuwashinda hawa ambao waliokaa nao pamoja na utajiri wao na uwanyenye wao walionao katika mji wa nini? Katika mji wa Maka. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha namna gani ya kuweza kuwasikiliza hawa wenzetu waliopata na mitihani kama hiyo, kwamba hakuna katika mitihani walioipata isipokuwa inatokana na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo tujiulize, je, heshima hiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwatukuza na kuwaheshimu hawa ndugu zetu ambao wana mahitaji maalum, je, leo sisi tunaishi nao hivyo? Ikiwa ni kweli, swali linakuja, ni wangapi ambao wamewasaidia wenzetu hawa waondokane na udhalili ambao walionao? Ukiangalia katika historia utaona kwamba kabla ya Uislamu na katika karne za katikati hapa, watu hao walikuwa hawajapewa heshima yao inavyostahili.
Kupitia manhaji pekee.